Kiongozi, mara moja naomba tungesikilizana kidogo.
Okay.
Ndugu yangu, najua wewe ni mwanadamu na hii pumzi hujajipatia wewe, amekupatia aliyepo juu.
Hata wewe.
Leo unafurahi, unacheka hapa, unajiona una nguvu, lakini ni kwa sababu ya nini? Aliyeko juu. Mnatembelea magari, lakini watumishi wa Mungu, watumishi wa Baba, sawa, wanatembea kwa miguu na upo tu umecheka tu.
No be juju be that.
Ni nini hii inakupatia kiburi mwanadamu?
Asha wanunue wenyewe.
Naam?
Nasema si wenyewe tu wameamua wasinunue.
Sio kwamba watu hawataki kununua, ni uwezo mdogo ambao mmejilimbikizia watu wachache, hamwapatii wachungaji mpaka wachungaji wanatembea kwa mguu wanaumia.
Wachungaji wanataka magari bwana.
Wachungaji nao tuwajali, sawa, tuwaneemeshe. Kwa
Mchungaji sasa ni wewe.
mimi sio mchungaji, ila na swaiba wangu ni mchungaji, anateseka na namuona na inaniuma hiyo.
I wonder.
Oh.
Kwa hapo kwa chochote ambacho unakuwa nacho nini unachangia ili kwamba mchungaji wetu afanyeje, aishi vizuri, aneemeke, acha kutembea kwa mguu.
Anachangia au kashanunua yeye?
Yaani unachangia, yeye kanunua kiasi kidogo, kaweka kiasi kidogo, sawa, kaenda kwa kampuni,
Kaweka wapi sasa?
kuna kampuni ipo sawa, inaitwa Sky Motors. Wale bwana wanauza magari sawa, lakini pia wana garage, ila sasa garage yeye anataka kwanza gari jipya.
Unasema sasa gari jipi kwa hiyo yeye
Ehe. Na ili kwamba uonyeshe kwamba sisi kweli ni wachungaji, unaona mfano hapa tuna huyu nyoka wa shaba huyu. Huyu ni kama yule ambaye Musa alimsimamisha nyoka wa shaba ili uone kidogo tuko serious.
mweke mfukoni. Mweke kwanza.
Anang'ata.
Nasema mweke huko.
Anang'ata.
Bwana nitakuacha sasa.
Aha, basi okay, basi samahani. Okay. Basi namweka mfukoni.
Weka mfukoni.
Sawa. Kwa tunamfanyeje huyo mchungaji? Tumejiandaje kumchangia mchungaji?
Kwa hiyo yeye anadaiwa shilingi ngapi bado? Yeye bado anadaiwa shilingi ngapi? Gari ni shilingi ngapi alikuwa anataka?
Yeye anataka gari la kawaida tu la milioni 20 la kawaida. Hata hataki la sifa kama ile la kwako. Anataka tu kagari kadogo angalau atembelee.
Kwa hiyo hapo Sky Motors yeye kapeleka shilingi ngapi?
Ikapeka shilingi ngapi? Anadaiwa. Leo tuongelea anaodaiwa. Yaani anadaiwa milioni 20.
Anadaiwa shilingi ngapi? Gari alikuwa anataka la shilingi ngapi?
La milioni 20. Kwa tumchangie hapo tuone.
Sasa yeye hiyo anadaiwa au bado hajaanza hata kuwekeza?
Yaani ametoa kidogo, ndio maana tunadaiwa milioni 20. Yeye ametoa kidogo alichonacho.
Ndio nasema kwenye milioni 20
Kwa wewe utaangalia chochote ulichobarikiwa ili kwamba tuangalie hapo tuwafanyeje.
anadaiwa milioni ngapi?
Anadaiwa milioni 20.
Alafu yeye katoa gari ni shilingi ngapi?
Gari ni milioni 20.
Sasa hapo katoa nini kama sio katoa maji?
Yaani katoa kidogo alichonacho, yaani kidogo. Hivi unajua kidogo? Kwa hapo sisi tunaongezea tumchangie ni apate chochote kitu.
Sasa hapo ni
Na jina lako hatutoliandika kwa sababu za kiusalama.
sasa tunamchangia yeye mwenyewe hajachanga, yeye tu hajajichangia. Kwenye milioni 20 anadaiwa milioni 20.
Si ndio? Sasa hapo unaona kwamba hajatoa chochote.
Katoa nini sasa kama sio katoa maji?
Anadaiwa shilingi ngapi?
Milioni 20.
Yeye amewekeza kidogo, ndo akasema kwamba sasa sisi tuchangie sisi kama watu wa kawaida.
Kawekeza nini wakati deni bado milioni?
Mbona una hasira kaka? Au sio dini yako ukute na changanya wewe dini haikuumi kabisa.
My Lord, I wonder.
Au dini wewe haikuumi kwa chochote?
Mimi nimefunga. Nimefunga.
Si ndio dini zote wamefunga, kwa sema tunamchangiaje dogo?
I wonder.
Ni dogo mchungaji.
Eti dogo na mimi naye. Ni mchungaji ila namuona kama dogo tu. Sasa kukosa gari wewe si dogo tu kwenye hii dunia. Mtu kwa una gari si dogo.
Basi mimi nitampa lift. Nitampa lift.
Sasa unamjua, hem changia bwana chochote ulicho nacho bwana. Sio mpaka mahela makubwa, changia. Na sikuandiki kwa sababu za kiusalama.
Basi mimi naomba nikupe tu mkono ambao wa baraka.
Wewe yani baraka ni wewe au?
My Lord, I wonder.
Huu mkono wa baraka huko unakoenda ukawe mkono wako wa kupokea.
Aya bwana, mikono imekuwa mingi, mtu tufike kwenye hela saa hizi.
Chukua mkono bwana.
I wonder.
Sikiza bwana. Sikia, umesikia? Si utanisamea lakini ni mimi
Wewe.
nataka hela
Ya.
ya kununua gari.
My Lord,
Mchungaji sasa kafa au kaenda wapi?
I wonder.
Yani ni mimi, yani to make a long story short, sawa? Mimi ni mwana mazingaombwe, ndio maana nimekutolea. Sema tu leo nimekuja vibaya. Hii huwaga naitoa na watu wananipatia hela.
I wonder.
Kwa kufanya chochote kitu.
Bwana, kama ni mazingaombwe jiendeleze za kimazingaombwe. Umo mfukoni uache kutoa nyoka utoe gari.
Haki ya Mungu ni mambo gani?